Mzee wetu Oburu Odinga, sisi tunakupenda, na hii pressure ya ODM mzee utakufa. Hiyo mimi nakwambia ukweli. ODM itafanya ukufa Oburu. Miaka yako haistahili ukuwa unaongoza ODM. Resign kutoka kwa ODM. Chukua ODM, achia vijana. Chukua ODM, hand over watu wenye wako na ile damu moto moto. Lakini pressure ODM itafanya ukufa Oburu. Ona sasa umeanza kwenda, tunaenda Dubai ati matibabu. Wameanza kutuambia mara uko Qatar, mara uko wapi. Sasa haieleweki uko wapi, ama hata wewe umeshaende, hatujui eh? Kwa hivyo Mungu akikuponya Baba Oburu Odinga, achana na chama cha ODM. Wewe shughulika na pale Senate, wewe sukuma maneno ya Senate, ODM waachie vijana. Kitu ingine Mr. Speaker, nataka kuongelea, niliona wale watu wale leaderless, wale clueless leaders walikuwa wameenda Kakamega pale, wakaona umati mkubwa. Kumbe wale watu wa Malava ni watu werevu sana, Mr. Speaker. Watu wa Malava walikuwa wameenda kuangalia Kalonzo, hii mti ya watermelon, hii mtu ya kupita katikati. Wanasikianga tu watermelon, watermelon, hawajaijua watermelon. Jana waliona mtu ya kupita katikati. Watu ya Malava walikuwa wameenda kuona ule mtu anaitwa Matiang'i, mtu alikuwa anaua watu akirusha River Yala, Mr. Speaker. Walikuwa tu wanasikia, oh, huyu Matiang'i, huyu nani? Jana Cleophas Malala akachukua simu akapigia ule mtu wa shareholder, mtu ya shareholder akaongea na watu ya Malava. Watu ya Malava akamwambia mtu ya shareholder kwa simu, akamwambia kuja Malava. Mtu ya shareholder alikuwa anafikiria watu wa Malava wanampenda, lakini watu wa Malava walikuwa wanataka kujua, kuona ule mtu alikuwa anasema Kenya ni shareholder. Walikuwa wanataka kuona ule mtu ambaye alikuwa anasema watu ya Kakamega hawawezi, watu ya Kakamega hawawezi pata maendeleo kwa sababu hawakupigia William Samoei Ruto kura. Kwa hivyo waliona umati wakafikiria wanashangiliwa, ati wanapendwa. My friend, mimi nawaambia kila siku hivi, na hii maneno mtanikumbuka. Malava, Ndakwa anachukua asubuhi mbele mbele, chama ya UDA inachukua hiyo kiti asubuhi na mapema. Sisi watu wa serikali na broad-based government tunachukua viti zote, hakuna kitu ambayo tunaacha hata kitu moja. Kwa hivyo watu wa opposition, niliona Mheshimiwa Stephen Kalonzo ameingiza baridi, ameshaita press watu ya media, anasema serikali inatumia pesa mingi sana, anasema serikali inatumia pesa mingi sana kukampenia candidate wa serikali. Kalonzo Musyoka bado, kama hamuna pesa my friend, bado mutalia, mutalia bado, mambo bado. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia hivi, William Samoei Ruto ni rais anaenda tamu mbili bila kubagua. Na hata mimi nilikuwa ile kazi William Ruto ambayo amefanya kufikia saa hii na ile matarajio ambayo ako nayo kufanya, William Ruto anastahili wa Kenya tumpee wakati aende miaka 20. William Ruto aende miaka 20 ndio sasa Kenya yetu ifikie Singapore vile inasemekana. Ile maono William Ruto ako nayo kwa miaka 10 Singapore hatutafika. Sasa ikifika 20 tutaona Singapore hapa Kenya.
Kwa hivyo sisi tunaamini katika uongozi wa Mheshimiwa William Samoei Ruto na tunasema two term mpaka mbele.